Katika mwaka wa 2022 kuna mmoja ambaye aliaga dunia, ambaye kifo chake hakikuwa cha kawaida. Ile siku alipokufa, televisheni nyingi katika nchi yetu na hata duniani kote zilikuwa zinatangaza kifo chake kwa huzuni mkubwa. Malkia yetu ambaye alikuwa ametawala kwa zaidi ya miaka 70 alikuwa amekufa, na hakujulikana sana kwa sababu tu alikuwa malkia wa utawala mrefu, lakini pia alikuwa picha ya uthabiti katika maisha haswa ya wale waliokuwa raia wake. Nilipozaliwa mimi alikuwa ameshatawala kwa miaka 40. Sasa sikujua mwingine yeyote kuwa katika nafasi hiyo, na hata wote waliokuwa karibu wote waliokuwa hai wakati alipokufa walisema vivyo hivyo. Hatukumbuki siku ambapo huyu hakuwa anatawala, ambapo hakuwa malkia. Utawala mrefu huwa unaleta uthabiti nchini, utulivu, watu wanazoea hali. Na mtu huyu anapokufa, utulivu huu unatishiwa, uthabiti huu unatishiwa. Kuna mmoja ambaye tunaambiwa katika mstari wa kwanza, Mfalme Uzia. Tunaambiwa kwamba alikufa. Baba yake alikuwa mfalme mzuri, aliitwa Amazia. Lakini licha ya uzuri wake alianguka katika dhambi ya kuabudu sanamu, na mwisho wa maisha yake alikuwa anaishi akiwa na ukoma, akatengwa na watu wote, hata raia zake. Ndio maana mwana wake Uzia akachukua nafasi ya utawala na akatawala kwa muda mrefu, muda wenye mafanikio makubwa nchini. Majengo yalijengwa kwa wingi, watu walifanikiwa kwa upande wa mazao, na hata kulikuwa na mafanikio ya kijeshi kwa wingi. Maadui yao kwa ujumla walishindwa wote. Naye tunaambiwa alitawala kwa zaidi ya miaka 50. Lakini hata huyu alianguka dhambini mwisho wa maisha yake, akapatwa na ugonjwa wa ukoma na akafa. Na lazima Isaya, nabii Isaya, ambaye alikuwa amemjua huyu kwa mfalme kwa muda mrefu, alihisi wasiwasi, na raia wengine pia walihisi wasiwasi, nini kitatokea? Hata Ruto alipochukua nafasi madarakani, kulikuwa na wasiwasi kidogo, kwa sababu hatukujua ataendelea vipi, sera zake zitakuwa za namna gani, labda atakuwa anawapendelea watu wa namna hii, mpaka ithibitike, mpaka ijulikane ya kwamba atakuwa mtawala wa namna gani. Sasa hapo ndipo Mungu alipomwonyesha Isaya maono haya katika mwaka ule Mfalme Uzia alipokufa. Wakati wa Mungu ni bora zaidi. Mungu alijua vizuri vile Isaya alivyokuwa anafikiria. Alijua vizuri watu wengine walikuwa wanafikiria nini. Na ni mwaka ule ule ambapo alimwonyesha Isaya ya kwamba kunaye mfalme mwingine ambaye kiti chake cha enzi kinadumu. Na mara nyingine katika maisha yetu tunafaa, ama tunaweza sema kila wakati katika maisha yetu tunafaa kukumbuka hivyo. Wafalme wanabadilika badilika, watawala, wenye mamlaka, wenye pesa, wenye magonjwa, hayo yote yanabadilika badilika, lakini Isaya alionyeshwa mfalme mwingine ambaye anaitwa mfalme wa wafalme, aliye juu ya wote. Nilimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu na kutukuzwa sana. Mfalme ambaye miaka 70 ama miaka 50 ya Uzia ilionekana kuwa si kitu. Yule ambaye hakuna siku wala saa ambapo hajatawala, na tena hakutakuwa na siku ambapo hatakuwa anatawala. Nalo pindo la joho lake likajaza hekalu. Sio tu kwamba utawala wake haukomi, bali uwepo wake ambao unaashiriwa na joho lake, uwepo wake unapatikana kila mahali. Kwa wakati wako labda utaiona vyema kupitia Yohana 12 na mstari wa 41, ambapo tunaambiwa ya kwamba yule aliyemwona Isaya si mwingine ni Yesu mwana wa Mungu. Yesu mwenyewe. Tunaambiwa Isaya alimwona siku ile. Lakini mstari wa pili tunaambiwa kuhusiana na viumbe wa ajabu wanaitwa maserafi. Maserafi ni aina ya malaika. Hatujui mengi kuhusu malaika hao maserafi. Mengi ambayo tunajua yanapatikana hapa katika mistari hii, lakini jina lao maserafi maana yake ni wale wanaowaka moto. Wanawaka moto. Labda ni muonekano wao, lakini lazima ni tabia zao. Wanawaka moto kwa ajili ya Mungu. Ndivyo alivyo. Na tunaambiwa kuhusu hao maserafi ya kwamba wana mabawa sita. Mabawa sita. Mawili ya kwanza wanafunika nyuso zao. Yanafunika nyuso zao, ambayo yanaashiria uchaji na heshima. Wanamcha sana Mungu. Na tufikirie hapo, kwa sababu hao malaika walio juu zaidi, maserafi, wanamheshimu Mungu sana, wanamcha Mungu sana. Na kuna uwezekano wa kwamba wanamheshimu kutuliko sisi ambao tuko chini ya maserafi hao. Sasa kwa mabawa mawili wanafunika nyuso zao, hawawezi kustahimili utukufu wote wa Bwana. Kwa mawili mengine tunaambiwa wanafunika miguu yao, ambayo inaashiria unyenyekevu, unyenyekevu wao. Hawathubutu kusema la kwa Mungu ama kumpinga Mungu kwa njia yoyote. Hao ni malaika wasioanguka, wananyenyekea. Halafu kuna mabawa mawili ya mwisho, na kwa hayo Tunaambiwa ya kwamba walikuwa wakiruka, wakipaa, ambayo inaashiria nini? Walikuwa wanamfanyia Mungu kazi. Mungu akisema wanaenda. Akimwambia malaika huyu aende afanya nini, atafanya. Wanamtii, na tena wanamtii upesi. Lakini pia tunaweza kugundua kwamba ibada yao ni ya heshima sana, imejaa uchaji wa kina. Walikuwa wakiitana kila mmoja na mwenzake, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Njia yao ya kumtukuza Mungu. Sijui umewahi kumtukuza Mungu kwa njia hiyo, kwa kutambua utakatifu wake. Ni sifa ya Mungu hiyo ambayo inafafanua zaidi sifa zote nyingine. Utakatifu wa Mungu ni kwamba Mungu yuko kando na vyote vingine. Mungu hayuko katika kundi lolote. Kuna kundi la wanadamu, kuna kundi la wanyama, hata kuna vikundi mbalimbali vya wanyama. Kuna kundi la malaika, na hata katika malaika ni kama kuna vikundi vingine. Lakini Mungu hayuko katika kundi lolote. Yuko kando, yuko mbali, amejitenga. Na hajajitenga kwa sababu hana upendo, amejitenga kwa sababu yuko tofauti, hafanani na mwingine awaye yote. Ukifuatilia katika sifa zake zote Mungu, utapata kwamba huu utakatifu unakaa juu ya zote, unaeleza zote. Maana yangu ndiyo hiyo. Tukisema ya kwamba ana nguvu zote, ndiyo, lakini nguvu zote zake ni za kitakatifu. Ana ufahamu wote, lakini ufahamu wake ni ufahamu mtakatifu. Sasa unaweza kuangalia sifa zote za Mungu na kuzitafakari, lakini ujue ya kwamba sifa zake zote ni takatifu. Yuko kando, hayuko katika kundi lolote. Tunaambiwa ya kwamba dunia yote imejaa utukufu wake. Mtakatifu, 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 Bwana mwenye nguvu zote, dunia yote imejaa utukufu wake. Hakuna mtu mwingine ama kiumbe mwingine ambaye anaweza kuwa katika sehemu mbili kwa wakati mmoja. Ni sifa ya Mungu peke yake ya kwamba anaweza kuwa leo hapa kwa wakati huu, na vile vile pale Mombasa yuko, na vile vile Uhindi yuko, Urusi yuko, kila mahali, na sio tu duniani, hata mbinguni yuko. Wayahudi walikuwa na dhana ya kwamba uwepo wa Mungu ulikuwa tu, si wote lakini baadhi yao, ulipatikana tu pale nyuma ya hekalu. Na ni kweli ya kwamba uwepo wake Mungu ulidhihirika zaidi mahali pale. Lakini hata katika Agano la Kale ilitambulika ya kwamba Mungu hazuiliwi na chochote katika uwepo wake. Solomoni alipofungua hekalu alisema hivi, ni Wafalme wa Kwanza 8, Anasema hivi: lakini kweli je, Mungu atafanya makao duniani? Mbingu, hata mbingu zilizo juu sana, haziwezi kukutosha wewe, sembuse hekalu hili nililojenga. Solomani hakuwa na shaka lolote, anamjengea Mungu hekalu, lakini haamini hata kidogo ya kwamba Mungu atakaa katika hekalu hili na kwamba hatakuwa mahali pengine. Akasema wazi, hekalu hili halimtoshi Mungu, anajaza kabisa mbingu, anajaza milele yenyewe. Na pale hapo ndipo tunafaa kusimama kidogo na kujiuliza, hiyo picha ya Mungu, hiyo dhana ya Mungu tulionayo ni hiyo aliyokuwa nayo Isaya ama ni nyingine? Ni Mungu aliye takatifu, aliye tofauti, aliyejitenga, ambaye hachangamani na uchafu wowote ama dhambi yoyote. Mungu ambaye ana nguvu zote, ambaye ufalme wake unadumu milele. Mtazamo kama huu wa Mungu unachochea na unasaidia ibada ya kweli. Utamwabudu Mungu vizuri pale utakapogundua Mungu kuwa yuko hivi. Ama tunaweza sema kadri mtazamo wetu wa Mungu ulivyo juu zaidi, ndivyo ibada yetu itakavyokuwa bora zaidi. Mstari wa 4, kwa sauti zao, yani sauti za maserafi, miimo ya milango na vizingiti vilitikisika, nalo hekalu likajaa moshi. Walipomtukuza Mungu, walipoongelea utakatifu wake, miimo ya milango yenyewe ikatingishika. Wakati tunapoona mambo kama hayo katika Biblia, huwa ni ishara ya hasira ya Mungu. Hasira, kuwaka moto. Amekasirika kwa sababu ya nini? Anatukuzwa pale juu, anaonyeshwa kuwa ni mtakatifu na mwenye nguvu zote, anasifiwa kwamba dunia yote imejaa utukufu wake. Kuna shida gani? Shida ni moja tu peke yake, Isaya. Maserafi wako safi, malaika wengine safi, lakini Isaya yuko tofauti, hayuko safi, naye anajua vizuri ya kwamba hayuko safi. Inawezekanaje ya kwamba mwanadamu aliye mchafu asimame katika uwepo wa Mungu huyu aliye mtakatifu, aliyejitenga na dhambi? Mambo haya yanatisha na yanafaa kutisha. Isaya amepatikana katika uwepo wa Mungu ambaye ana nguvu zote na anayechukia dhambi. Kwa hivyo Isaya anaitikia hivi, mstari wa 5, ndipo nikalia, ole wangu, nimeangamia. Anaongea kana kwamba ameshakufa. Anajua ya kwamba yeye mtu mchafu hawezi simama hapo mahali Mungu alipo. Sasa anajua nitakufa. Kama vile alivyoshuka pale mlimani Sinai, Wakati ule na kumwambia Musa, mtu asikaribie mlima huu, hata mnyama asiguse mlima hata kidogo, akigusa atakufa. Sasa Isaya anasema basi nimeisha, maisha yangu hayako tena. Amepigwa na butwaa. Anasema mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Kati ya watu wote waliokuwa wanaishi duniani wakati ule, sidhani kwamba Isaya alikuwa mbaya zaidi kuliko wengine. Na labda wewe unasema moyoni mwako ya kwamba mimi si mbaya nikilinganishwa na wengine. Lakini Isaya hakuwa mbele ya wengine, alijikuta mbele ya mwenye nguvu zote aliye mtakatifu. Akasema mimi ni mchafu kabisa, nami naishi katikati ya watu wenye midomo michafu. Amewahi kusema uongo katika maisha yake. Amewahi kutumia mdomo wake kumtusi mwenzake, ama alitumia midomo yake katika kutenda dhambi kwa kutofanya. Mungu alikuwa amemwonyesha cha kusema labda, na hakusema vile alivyoambiwa. Labda wakati aliposimama mbele ya watu alikosa kusema yale aliyokuwa ayaseme kwa sababu ya hofu ya mwanadamu. Midomo yake michafu. Lakini vile vile watu wake anaona kwamba wote ni wachafu. Nayo macho yangu yamemwona mfalme, Bwana mwenye nguvu zote. Alipokuwa hajamuona bado Mungu, hakutambua uovu wake kwa kiwango hicho. Lakini mara alipomwona Mungu katika utakatifu wake, anaangamia. Lakini si yeye peke yake, wote watu wangu wana midomo michafu. Tunaweza kusema kwa mfano, vile kijito kilivyo ndivyo ilivyo mto, ndivyo ilivyo bahari. Tawi ambalo ni ovu linazaa matunda maovu, lakini tawi lenyewe linatokana na mti ulio mwovu. Yeye ana midomo michafu Isaya, lakini watu wote wana midomo michafu, na alijua hivyo. Anasema macho yangu yamemwona mfalme mwenyewe. Tukumbuke ni wakati gani ananena hapo. Mwaka ule alipokufa mfalme Uzia. Lakini ameona mfalme mwingine. Laiti kila mmoja wetu angemwona Mungu kama alivyomwona Isaya. Tujiulize swali, anaposema Isaya ya kwamba mimi ni mtu mwenye midomo michafu, labda tunajiona kuwa bora kuliko Isaya, ya kwamba yeye alikuwa mchafu lakini sisi tuko tofauti. Tusiwe wapumbavu. Isaya alimcha Mungu, Isaya alimtumikia Mungu, lakini hata yeye alikuwa mchafu mbele yake. Sasa Isaya anasimama pale, ameona maserafi, amewaona wakiimba na kumsifu Bwana, ameona utukufu wa Bwana na ametambua uchafu wake. Anatarajia kuuawa wakati wowote. Anasimama pale akisubiri kifo.
Lakini jambo la ajabu linatokea pale ambalo hakutarajia. Tunaambiwa ndipo mmoja wa wale maserafi akaruka kunijia. Nilipokuwa nasoma nilimwona mtu aliye ama maandishi ya mtu aliyekuwa anaeleza kuhusiana na mambo haya, na alikuwa ameandika hivi: maserafi wanamtii Bwana peke yake, ambayo ilinitia moyo sana. Kwa sababu gani? Ndipo mmoja wa wale maserafi akaruka na kunijia. Kwa nini alifanya hivyo? Kwa sababu ya yeye mwenyewe, ya kwamba aliamua mwenyewe ya kwamba nifanye hivyo? Hapana. Wale maserafi wanamtii Bwana. Sasa sababu yake ya kuruka na kumwendea Isaya ni kwamba aliambiwa afanye hivyo. Kuna safari utakayopiga, nenda kwake Isaya ukiwa na kaa linalowaka moto. Alikuwa amelichukua kaa la moto linalowaka mkononi mwake kwa koleo kutoka madhabahuni. Madhabahuni katika siku zile tunajua si ni mahali pale walipotoa dhabihu, mahali ambapo upatanisho kati ya wenye dhambi na Mungu unafanyika. Makuhani wanachukua mnyama, wanamchinja pale, damu yake inamwagika, alafu ni sadaka mbele ya Mungu inayoashiria sadaka ya dhambi. Sasa huyu serafi amechukua kaa la moto ambalo linawaka bado, na anakuja kwake Eliya, na labda Eliya anawazia atafanya nini? Labda atanichoma kabisa, ataniangamiza. Lakini hafanyi hivyo. Akanigusa nalo kinywa changu, kinywa chake. Kila neno lina maana. Kwa nini amguse mahali pale? Alikuwa analalamikia nini haswa? Midomo yake ni michafu, na anakuja na kaa linalowaka moto, anamgusa pale pale midomoni, anamwambia, tazama, hili limegusa midomo yako, uovu wako umeondolewa, nayo dhambi yako imesamehewa. Badala ya kumua, anaambiwa ya kwamba dhambi zake na uovu wake zimesamehewa na kuondolewa kabisa. Upatanisho umepatikana. Dhambi zake hazijasahaulika, lakini zimesamehewa. Tukumbuke wale watu katika Agano la Kale ambao tunaambiwa walichukua vyetezo vyao vya kumtolea Bwana sadaka na waliweka ndani yake moto usiokuwa halali, moto ambao haukutoka katika maagizo ya Bwana. Sijui kama mnakumbuka nini kiliwatokea wale watu wawili. Moto wa Bwana ulishuka kutoka mbinguni na tunaambiwa uliwarambaramba wale watu, walikufa. Sasa moto wenyewe ni hatari sana katika picha hiyo, lakini kuna moto pia unaosafisha, na ni moto huu unaomsafisha Isaya kutoka kwa Bwana kupitia kwa yule serafi. Hebu fikiria kidogo vile alivyohisi wakati yule Isaya Dakika moja anajua ya kwamba nitakufa. Dakika nyingine hata zile dhambi alizokuwa nazo na ule uovu zimeshughulikiwa. Amepita kutoka mautini, ameingia uzimani. Ile sehemu iliyokuwa ya chini zaidi katika maisha yake ghafla imekuwa ya juu zaidi. Na hii ndiyo njia ya wokovu wa kweli. Ni picha ya vile wokovu unavyopatikana kwa sisi wanadamu. Njia ama safari inatuongoza kwanza kwa Mungu mwenyewe, Mungu mwenye nguvu zote na Mungu mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anafanya kazi ile ya kutuonyesha vile Mungu alivyo. Na labda kama Isaya, tunapotambua ukuu wake Mungu, tutaanguka chini ama tutatetemeka ama tutaita kwa nguvu, nimeangamia. Lakini Roho Mtakatifu hatufundishi tu kuhusiana na ukuu wa Mungu na utakatifu wake. Anatufundisha kupitia kwa nguvu za Mungu ya kwamba sisi ni wenye dhambi, wenye midomo michafu. Na ni dhambi hizo ambazo zinatupeleka mbele. Na hatimaye tunafikia pale madhabahuni. Tunaambiwa katika Waibrania 13 ya kwamba madhabahu yenyewe ni Kristo. Isaya alipoguswa na lile kaa linalowaka moto, alisafishwa mara moja. Hakuambiwa ya kwamba kwa sababu nimekusafisha utaendelea kujitakasa zaidi na zaidi mpaka ufikie kile kiwango cha kuingia katika uwepo wangu. Hapana. Alipoguswa na lile kaa, aliambiwa uovu wako umeondolewa na dhambi zako zimesamehewa. Na vile vile wewe ukishafikia pale madhabahuni ambapo Kristo alikufa pale msalabani na kutoa damu yake, ukishaoshwa na damu ya Yesu Kristo, hautahitaji tena kujisafisha ama kujifanya kuwa unastahili mbele ya Mungu, kwa sababu utakuwa umeshasafishwa kabisa na milele. Kilichomsafisha Isaya hakikuwa matendo yake, bali kilikuwa ni sadaka. Sadaka pale madhabahuni. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Mungu anamhitaji mtu wa kunena kwa niaba yake, kama vile tunavyosoma katika Warumi 10. Watasikiaje na hakuna mtu wa kuwahubiria? Na Mungu alikuwa azungumze na watu wake, na alitaka mtu kusimama katikati, na anamuuliza, je, nani ataenda? Itakuwa wewe? Sijui kama mmegundua lugha inayotumika. Sauti moja ya Bwana inasema, ni mtume nani? Ni nani atakayekwenda kwa ajili si yangu, yetu. Lugha ambayo inadhihirisha utatu. Na Isaya anajibu vizuri, mimi hapa, nitume mimi. Ana nini kingine? Amesamehewa dhambi zake, uovu wake umeondolewa, ameandaliwa kwa ajili Ya Mungu, yuko tayari kusimama katika uwepo wa Mungu milele na milele. Sasa kwa nini asiende? Kwa nini asimtii? Atafanya nini katika maisha yake iliyo kubwa kuliko kumtumikia Mungu? Angekataa kwa nini? Na amesamehewa dhambi zake na muumbaji wa dunia yote. Uzoefu wa neema wa Isaya ni mfano wa kile tunachohitaji sote. Tunafaa kujiuliza kama tumewahi kuona hali kama alivyoona Isaya, kama mtazamo wetu wa Mungu ni kuu hivyo, kama tumewahi kuogopa mbele ya Mungu kwa sababu ya uovu wetu na midomo yetu michafu, kama tumefundishwa na Roho Mtakatifu haja yetu ya kusamehewa dhambi, ama labda dhambi zetu hazijawahi kutusumbua katika maisha haya na tunaendelea katika dhambi zetu kana kwamba hakuna Mungu. Mungu atufundishe kuhusiana na mambo haya, kwa sababu ni mioyo yetu ambayo ina shida, haiwezi kupokea mambo ya roho. Inapokea vizuri sana mambo ya mwili, lakini kupokea mambo ya kiroho ni mpaka Mungu mwenyewe aingilie kati, atushughulikie kimoyoni. Usipumzike mpaka utakapojua kama alivyojua Isaya ya kwamba dhambi zangu zimesamehewa kweli, na ujue ya kwamba zimesamehewa kwa njia gani, kupitia kwa nani. Je, umewahi kuenda pale madhabahuni ambapo pana msamaha wa dhambi, sadaka iliyotolewa, dhabihu ambayo inaweza kweli kulipia dhambi zako?